Nakukaribisha katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema sio kila ubaya ni mbaya kwenye maisha yako. Ni somo zuri ambalo Mungu atakwenda kusema na maisha yako, na kuna jambo kubwa litakwenda kufanya kitu kwenye maisha yako, na maisha yako yatakuwa na tofauti kubwa sana. Mungu akubariki sana. Na mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema si kila ubaya ni mbaya maishani mwako. Tuanze kutafakari kile kitabu cha Isaya 54 mstari wa 4 na wa 5. Hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimzania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Safari ya maisha ya Yesu hapa duniani haikuwa rahisi. Alikataliwa na watu aliotumwa kwao. Ndugu zake Israeli walimsema vibaya, walimtemea mate, wengine walimcheka, wengine walimsemea uongo, wengine walimpiga. Yesu alitambua sio kila ubaya ni mbaya katika maisha. Matusi, kejeli, vipigo na kadhalika alivipokea kama njia ya kutimiza ile sababu ya yeye kuwepo hapa duniani. Hii ni hekima ya hali ya juu. Hata wewe katika safari yako hapa duniani inabidi ujifunze siri hii kwamba sio kila unachokiona kibaya ni kibaya kwenye maisha yako, bali kipokee kama njia ya kufikia sababu ya wewe kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo katika maisha yako unapotambua sio kila ubaya ni mbaya katika safari ya maisha yako, unampa nafasi Mungu kukupigania na kukutetea. Biblia inatuambia kwamba Yesu kwa kulitambua hili, Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote. Na hii tunaipata katika kile kitabu cha Wafilipi wa pili 9:11. Mungu anasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Swali ambalo unatakiwa ujiulize, kwa nini wewe unachukia ubaya kwenye maisha yako? Au kwa nini kila ubaya unaokutana nao unakuumiza, unakuletea huzuni kwenye maisha yako? Kwa nini? Watu wengi wanaona na kufikiri kwa vitu vinavyoonekana vibaya vyote kuwa ni vibaya, na kujikuta wanapishana na baraka ambazo Mungu amezikusudia katika safari ya maisha yao. Unapochukia ubaya, utakuumiza, utakufanya usione yale mema ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Inawezekana wewe umeajiriwa mahali fulani na bosi wako anakuchukia au anazuia fursa mbalimbali za kupata fedha kwenye maisha yako na kadhalika. Ukiangalia unaonekana ni ubaya, na wewe ukiuona hiyo hali ya kuchukiwa, ukiona kama ni ubaya, Itakusumbua sana na haitakuacha salama. Itakuumiza na itaharibu fursa ambazo Mungu amekuandalia mbele. Lakini hilo jambo wewe ukilipokea vizuri, ukalifanya kuwa hilo jambo ni zuri, kitu gani kinatokea? Unampa Mungu nafasi ya kukufanya mwenye hekima na kukupa nafasi ambayo hakuna mtu anaweza kukuondolea. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara na umejikuta umezungukwa na madeni. Madeni yanaweza kutoka kwa wateja au kwenye mabenki na kadhalika. Ukiona hali ya namna hiyo, ukaisoma kama ni ubaya au ni kitu kibaya, kumbuka itakufanya kitu kibaya. Inaweza ikakutengenezea hofu ambayo hukuwa nayo. Inaweza kukutengenezea ile hali ya kutokujiamini ambayo hukuwa nayo. Inaweza kutengenezea magonjwa ambayo hukuwa nayo. Na wakati mwingine inaweza kukutengenezea mazingira ukawa jela au ukauawa kabisa. Lakini hali hiyo hiyo wewe ukiipokea kama ni jambo zuri, unampa Mungu nafasi ya kukufundisha wapi ulikosea. Sasa Mungu anapokuonyesha wapi ulipokosea, maanake inakupa ufahamu wapi niliteleza. Kwa hiyo unatengeneza na Mungu, alafu Mungu anakuinua tena, kwa sababu Mungu akikuonyesha wapi ulipoangukia, Mungu atakuonyesha namna ya kutoka, na Mungu atakusaidia utoke. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 24 mstari wa 16, maneno ya Mungu yanasomeka hivi: kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Kwa hiyo wasio haki ndio hukwazwa na mabaya. Wewe unapoona mabaya yasikuumize wala usiyachukie, yapokee kama jambo zuri, ili kumpa nafasi Mungu akufundishe na akuelekeze, na utaona Mungu akikuinua hatua moja kwenda hatua nyingine. Pengine wewe unapitia mahali pagumu, inawezekana ni ugonjwa na watu wamekuchoka. Inawezekana mahali ulipokuwa unapata kipato pana shida na hujui unatokaje katika hali hiyo. Inawezekana wewe unapita katika changamoto ya madeni na yametishia amani ya nyumba yako na hujui unatokaje. Sikia neno la Bwana. Usikubali kupokea mambo mabaya katika sura mbaya au jambo gumu katika sura ngumu. Usikubali. Lipokee au yapokee kama kitu kizuri, na Mungu atatumia hiyo hali kukuvusha mahali pakubwa mno. Ukifanikiwa katika hilo eneo la kupokea jambo baya katika sura nzuri, utaona amani ya Mungu ikichukua nafasi katika maisha yako, na hekima ya Mungu ikufundishayo itachukua nafasi katika maisha yako, na hapo ndipo utapoona njia ya kuvuka katika maisha yako. Kwa hiyo siku zote usije ukasahau jambo hili, na utaona Mungu katika viwango vya tofauti kabisa. Katika kile kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 16 na 20, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani, katika masinagogi yao watawapiga, Nanyi mtachukiwa mbele ya maliwali, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu asemaye ndani yenu. Kwa hiyo usije ukasahau wito wetu. Sisi tuko hapa duniani, tumetumwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Tunapozungumzia mbwa mwitu, tunazungumzia kitu ambacho kinaonekana ni kibaya, lakini ukikipokea kama kitu kizuri, kinabadilika ubaya wake, kinakuwa kizuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo jifunze siku zote kupokea vitu vigumu kama vizuri, na hapo utamwona Mungu akikusaidia. Watu watakutukana, watu watakudharau, watu watasema watakavyosema, lakini liyapokee vizuri. Utaona unapata amani, utaona hekima ya Mungu ikichukua nafasi kwenye maisha yako, na utavuka viwango vya juu sana. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu, akuwezeshe, na furaha ya Mungu ikawe juu ya maisha yako. Amen. Barikiwa sana, barikiwa mno. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway